Na kuna kitu ambaye binadamu hamjui. Watu wa Mungu, kuna kitu ambaye inawarudishanga nyuma. Unakaa hivi unajiuliza, mimi nilikuwa nauza githeri na sikuwa nateseka. Saizi nimefungua supermarket na kula shida. Haleluya. Unaporudi nyuma, step ya nyuma, jua sasa umeisha. Wewe ng'ang'ana kuenda mbele hata kama itakuwa slippery. Endelea mbele, pigana vita ya kwenda mbele. Wacha kupigana vita ya kurudi nyuma. Pigana vita ya kwenda mbele. Ambia Mungu hata kuna mapito namna gani. Ninajua kwamba wakati nataka kuinuliwa ndio shetani anasimama. Wakati umetangaza ushindi wangu ndio shetani anatangaza vita. Wakati sasa jirani amejua nataka kuinuliwa ndio anaenda kwa uganga sawa sawa. Wakati sasa Mungu unanipea ndoa, ndio sasa wale marafiki niliyekuwa nao tulikuwa tunatembea bila ndoa, ndio sasa atainuka sawa sawa, kwa sababu wanasikia chuki unapokuwa kwako na wale wengine wachenda, bila kujua kwamba siku yako itakapofika, hiyo ni yako, si yangu mimi. Siku yako ikifika ni yako. Bwana apewe sifa. Siku yako ya kubarikiwa ikifika ni yako. Hakuna atakayepinga baraka zako. Hakuna atakayefungia baraka zako. Hakuna atakayezuia kazi ya mikono yako isisonge mbele. Na kuombea kazi yako iende mbele mpaka washangae. Na ninaomba ile kampuni unayofanya kazi ndani, waliokuwa wamekuchukia wakupende in Jesus name. Wale walioona ufai, wacha usonge hatua wakiona. Wale waliona huwezi panda promotion, enda slowly slowly, enda slowly slowly, panda juu kwa jina la Yesu. Hakuna mahali imeandikwa kwamba binadamu atanizuia mimi kupanda. No way. Wewe unapoabudu Mungu, abudu Mungu ukijua kuna pepo nyuma yako. Abudu Mungu ukijua kuna kizuizi nyuma yako. Abudu Mungu ukijua yule rafiki yako anakupiga vita na haezi kubali, maana Kaini akawa ndugu yake. Haleluya. Si walikuwa mandugu? Sasa sembuse wewe na mimi. Eh? Sembuse wewe na mimi. Wewe unapopanda panda ukijua kwamba hapa nyuma si kuzuri, lakini sitarudi nyuma, naenda wapi? Mbele. Wengine wenu mlianza kuja hapa kanisa kwa majirani ploti mkakosana. Jirani hataki kuona. Uongo ama ukweli? Hataki kukuona mpaka unasikia anauliza, hiyo ni kanisa gani unaendanga? Na huyo pastor wenu ni mgani? Mwingine aliniambia hapa ati kuna mtu aliuliza ati wewe unakuwa kabila gani? Nikamwambia ndio mwambie mimi ni Mkenya. Mimi ni Mkenya. Hey, wachana na kabila. Amen. Mimi ni Mkenya. Na wewe ni Mkenya. Twende mbele, tujenge taifa. Amen. Daudi akapiga magoti akiwa analia. Naambiwa kwamba alikuwa amesongwa na huzuni mkubwa sana. Wewe ambaye uko hapa, kazi inapatikana inaponyoka. Mume akipatikana anaponyoka. Mke akipatikana story inaisha. Pesa inakuja inaenda. Mtoto akiingia hapa hawezi kaa. Ni kama anafukuzwa na guruneti, anachomoka. Amen. Yule rafiki aliyekuwa karibu na wewe akisonga karibu na wewe, anaona ni kama wewe si binadamu, anakuacha. Haleluya. Wewe ukiingia mahali kutafuta kazi, unapata kazi ndiyo leo hii, lakini baada ya siku kadhaa, hata wiki haijaisha, kazi imeisha. Haleluya. Kaambia Jehova, usije ukakubali watesi wangu wakafurahia. Na mimi nami nakuombea, usije ukaachilia mtesi wako akafurahia juu yako. Pigana vita mpaka mwisho, maana shetani hana mamlaka ya kukuweka chini, naye shetani hana rafiki. Atakuwa rafiki, mnakula naye, mnaelewana, mnasikizana, mnaibiana masiri, lakini wacha Mungu akuinue akuweke kwa hii step, atakugeuka. Hapo tutasikia na kuacha na kuja kukusengenya kando. Yule mtu siku hizi analinga ati juu amepata tu kazi ya kuoshea oria manguo. Haleluya. Yeye mwenyewe hata kazi ya kuuza sukuma hana. Hana. Ai, sasa siku hizi watu wanaringa.
Wanapewanga mattress Korea, wanapewa mafuta imebaki Korea. Hapo ndio Mungu amesema uanzie pale kuliko yule ambaye hana. Wakati umepata hiyo, naye Mungu atatuma msaidizi pale Korea. Naomba Mungu akutumie msaidizi wa kukuonyesha barabara ya kwenda hatua nyingine. Naomba Mungu akutumie msaidizi wa kukuuliza una makaratasi gani, umesoma kiwango gani, akuambie hii grade imetafutwa mahali fulani, kuja nikupeleke wewe upate kazi uandikwe, toka kwa kampuni kutumika. Haleluya! Toka Korea kutumika, toka kwa kazi ya kukuumiza. Jehova awashe light iliye ndani yako. Mungu awashe mwangaza iliye ndani yako. Mungu awashe nyota iliye ndani yako. Upokee kazi kwa jina la Yesu. Pokea watoto kwa jina la Yesu. Maisha yako ikanawiri, ikuwe juu zaidi, upande ngazi kwa kiwango kingine. Umetamani nyumba mzuri, unaonea kwa TV. Mungu akupatie nyumba mzuri. Si wengine wanaonea kwa TV. Akia Mungu, hiyo nyumba ni smart. Eh?